Naye anakomba moja, anaitumbukiza ndani kule, gonga katika.
Mechi ya Yanga dhidi ya Biashara United imemalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa magoli 2-1, lakini timu ya Biashara ndiyo iliyotangulia kuifunga Yanga na hatimaye Mayele akasawazisha kwa goli ikawa 1-1 katika kipindi cha kwanza, lakini goli la Mayele limetajwa kwamba ni goli bora la msimu huu. Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga, amepata wasaa kuchambua goli hilo la Mayele kwa ujumbe huu hapa. Haji Sunday Manara ameandika hivi: tayari tumeshapata goli bora la msimu huu toka uhuru wa nchi hii. Haijawahi kufungwa goli lililotokana na move ya aina hii kwenye ligi kuu. Ni eleweni, ni move ya aina hii. Check pasi ya mtupuo toka kwa kiungo mkata viuno Zawadi Mauya, kisha angalia chenga ya kukomba ya beki bora kulia Afrika Dijuma, halafu idekishie hiyo krosi ya guu la kushoto iliyokuwa ikiswimi angani kama vile ndege ya kumwagilia mbolea katika mashamba makubwa. Hapo sijaongea tiktaka ya spidi ya kilomita buku kwa saa toka kwa jitu katili Fiston Pele Mayele. Lau hili goli lingefungwa na Makolo hadi Mohamedi angevua shati. Yes, value ya goli hii ni sawa na magoli yote waliofunga Makolo miaka 10 nyuma. E Mungu we, na kuomba muingize peponi alionileta Yanga, maana si kwa raha hizi ninazozipata. Yanga tamu nyie. Sijui kwa nini nilichelewa kuja klabu hii bora na kubwa, nililogwa. Na hiyo ndo nukuu ya Haji Sunday Manara akichambua goli la Fiston Mayele ambalo limetajwa kwamba ni goli bora la msimu, lakini msimu bado hujaisha. Je, kuna goli ambalo litatokea bora kushinda hili la Fiston Mayele? Acha komenti yako. Hii ni HTM News na endelea kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.